Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena tunacho kipindi chetu pendwa cha mwanamke na uzao wake. Nikukaribishe, ni mimi Dr. Annie Allister, mke wa Kuhani Alista Gombo Maranatha. Bwana Yesu Kristo anarudi. Na hii ni hekima, tutaomba msaada wa Roho Mtakatifu, yeye ambaye anatujulisha na kutufundisha yote ili akatupe hekima sahihi. Baba uketie mahali pa juu, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki, tunakusifu, tunakuheshimu, tunasema asante kwa nafasi nzuri ambayo umetujalia. Tena umetupa neema ya kusikia na kuona kutoka kwako. Macho ya mioyo tunaomba yakatiwe nuru kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na nyunyiza damu ya Yesu, masikio pia nayazibua kwa damu ya Yesu Kristo, ufahamu na akili ninatuma neno lako Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yesu Kristo, Luka 24:45. Funua akili zetu zipate kuelewa na maandiko. Wewe ni hekima, wewe ni ufahamu, wewe una nguvu. Tunahitaji nguvu katika neno lako lilo hai, maana neno lako ni hai tena lina nguvu. Neno lako ni kali kuliko upanga. Hivyo neno likapite na kusambaratisha kisichofaa na kuleta uzima na nuru mpya katika kila roho, nafsi na mwili wa yeye ambaye umempa kuona, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya. Karibu tena wakati mwingine, mwanamke na binti au mwanamke na uzao wake. Popote pale ulipo, tunajua kwamba mwanamke, Mungu amekupa neema wewe pamoja na mimi ya kujenga. Na kujenga iko katika mambo mengi sana, ya ikiwemo tumetoka kwenye mambo mengine ya kuangalia jinsi gani tulivyoumba, tunaweza tukaangalia uumbaji wetu, na kwa njia ya uumbaji huo tukaweka vitu ambavyo vinafaa kuviacha kama Mungu alivyo, ili Roho Mtakatifu na malaika wanapotuangalia kile ambacho, kwa sababu malaika wanakuwa wametumwa kwa ajili ya kutusaidia kukamilisha ile kusudi la Mungu katika maisha yetu, lazima wanakuwa wanaenda kwa kile na yule ambaye hakika yuko kama mfano wa Mungu ule ule, na anatenda na kutembea na kulitenda lile kusudi la Mungu sawa sawa. Lakini la sivyo, yeye anakaa pembeni, na tunaona kwamba malaika wa kuzimu ndio wanaokuwa wanachukua nafasi, na wakichukua nafasi mambo hayawezi kuwa sawa, mambo hayawezi kuwa sawa. Maana yeye adui kazi yake ni kuleta uharibifu, kugeuza vile vya Mungu vya utukufu kuvifanya vitende kinyume. Mahali penye nuru ataweka giza, mahali ambapo panatakiwa kwenda juu yeye atahakikisha kwamba vinaenda chini. Yeye yuko kinyume, na kwa sababu hiyo lazima kuwa makini sana. Tumeona umakini katika habari ya miili yenyewe, lazima tuitendee haki. Tunaona siku hizi ziko operation nyingi za kupasua pua, tunaona wengine mpaka wanakufa matiti, miili yenyewe, viuno vinachongwa, maumbo, buttocks huko, mahipsi, watu wanahangaika kubadilisha, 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 kubadilisha. Acha kutafuta vingine ambavyo vitakugharimu, sio leo tu, lakini hatima yake utasumbuka navyo siku mbili tu, utaona kama vinakufurahisha, lakini ni hila ya adui, ni uongo. Unafurahi navyo kwa siku mbili, lakini uharibifu wake ni wa milele ambao hakuna wa kukuokoa. Lakini tunakuja tena kwa wakati mwingine, tunakuja kwa damu ya Yesu Kristo kuangalia kwa habari ya kula. Kitu ambacho kikubwa kabisa kingine ambacho ni hatari kwa mwanamke na uzao wako iko kwenye jambo moja ambalo ni la kula. Na hili ni jambo tuliloliona toka kwenye bustani ya Edeni. Shetani alitumia kula, akaharibu, akaua kabisa, akapoteza kabisa urithi wa mwanadamu, nafasi ya mwanadamu, heshima ya mwanadamu, utu wa mwanadamu. Maana alikutwa akiwa uchi, alifukuzwa nje, na tunaona kwamba alianza kuhangaika kula kwa jasho, na kila kitu ni kula tu, na ni moja tu, ni moja tu. Alipoteza kila kitu hapo, na mauti ikawa juu yake, uchi ukawa juu yake, magomvi na mambo mengine na hatari zote zikawa sehemu yake. Wanyama hatari, kula kwa jasho, kuzaa kwa uchungu na mambo yote ya, na nyoka pia juu kumgonga kisigino, maana ni wadui moja kwa moja mpaka hivi leo. Na hii ndio mbinu ambayo mpaka leo shetani anaitumia kwa habari ya mwanamke na uzao wako. Maadamu alishaambiwa kwamba mwanamke utamponda kichwa nyoka na nyoka atagonga kisigino. Sasa utampondaje kichwa kama hujamuona huyo nyoka? Wakati huo yeye ameshamiliki katika hali ya giza na macho yameshakuwa gizani, hayaoni wala hayajui kama kuna nyoka ameingia. Unaweza kumponda kwa muda au kwa sehemu kubwa mwanamke ndiye anayegongwa kisigino. Kugongwa kisigino tunaona kwamba ni laana, ni mauti, ni uasi, ni kutokutembea sasa sawa sawa, ni kushindwa kumiliki na kuondoa mamlaka ambayo Mungu aliweka ya kukanyaga nyoka na nge. Adui anaiondoa kwa sababu akishagonga kwenye miguu hiyo inakuwa ni laana. Tunapokuja wakati mwingine wa kujenga, tunakuja kuangalia kwa jambo moja lingine muhimu sana la kula. Kula kwetu kama tunavyoona, tunakulaje? Mwanamke unaangaliaje au unaandaje katika habari ya kujenga hiyo nyumba kwa mikono?
Kuandaa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Yohana sura ile ya 6 neno letu linasemaje? Yohana 6 mstari wa 56, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa kwenye chakula. Kuna nguvu kwenye chakula katika habari ya miili yetu, katika habari ya kukaa na Kristo, katika habari ya kuwa na uzima. Yesu Kristo anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake. Kwa kula na kunywa kuna kukaa, na ndani ya huyo kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni hilo hilo neno, ni hilo hilo ndilo analotumia shetani kwa kula vyakula vyake, kwa kula vyakula vyenye roho zake, kwa kula vyakula vyenye manuizo, vyenye uchawi, vilivyotolewa sadaka kwenye hiyo madhabahu zake, zikanuiziwa, zikatambikiwa, zikalaaniwa, zikaachiliwa maroho ya kichawi, maroho ya mauti, maroho ya uzinzi, maroho ya uharibifu. Maroho hayo ndio yanayoingiza ushetani ndani ya mtu, na shetani inamrahisishia kukaa ndani ya mtu, na yule mtu automatically kama neno lilivyo anakaa ndani ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Chakula hiki kikoje? Chakula hiki tunakipata wapi? Sikia. Shetani ni mwerevu na ni baba wa hila. Ni mwerevu sana, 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 sana katika habari ya kuhakikisha kwamba anashinda na hayuko tayari kupoteza. Ingawa yeye ameshapotea na yeye mwenyewe tunajua kwamba amepoteza, lakini hakubali kupoteza, na katika hiyo anaendelea kuwapata wengi. Katika habari ya kula toka kwenye bustani ya Edeni, tunaona kwamba hatima yake iliharibiwa kupitia chakula, na hata paka leo anaendelea kuharibu hatima ya mwanamke na watoto wa mwanamke, akihakikisha kwamba anaharibu uzao kupitia kula vibaya mno. Sikia, hivi umeshawahi kuona mtu akiwa kwenye ndoto anakula, anakunywa? Unafikiri anakula nini? Unafikiri anakunywa nini? Na akishakula ili iweje? Kwa sababu kila anachofanya ndani yake kuna kusudi. Ndani ya kile chakula kuna kusudi. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kama huyu mtu katika hali ya kawaida unaweza kuwa tumeokoka, tumekaa katika kula vyakula vyetu, lakini shetani atakuja hata kwenye ulimwengu wa ndoto. Atakuja kwenye ulimwengu wa roho. Atahakikisha kwamba anamlisha ili akae ndani ya yule mtoto, ili akae ndani ya yule mtu, kwa sababu kupitia kula ndiko kunamfungulia mlango mmoja kwa moja. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili sio mali yetu. Neno linasema ninyi sio mali yenu, mmenunuliwa kwa thamani. Ni mali ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ni mali ya Roho Mtakatifu, shetani naye anataka bado, kwa sababu mwili huu ndio unaopiganiwa. Mungu anautamani, Yesu Kristo anataka autumie ili kusudi la Mungu litimizwe hapa duniani, anautaka mwili. Na shetani pia ili atimize kusudi lake anautaka huu mwili. Kwa hiyo hawa wawili ni wa falme mbili. Hizi falme ya nuru na giza haviendi pamoja. Kila mmoja na namna yake, na ndani yake tunaona kwenye Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo uzima. Roho kubwa ndiyo inayotia nini? Uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Huyo ni Kristo. Ndani yake kuna roho, ndani ya roho kuna uzima, na huu mwili haufai kitu. Lakini sasa kama neno lake na chakula chake kinakuwa na roho wake, ndani yake kuna uzima, ndio unaosaidia huu mwili wetu kuwa na uzima. Katika ile roho yake inafanya mapenzi ya Mungu, inatembea sawa sawa. Lakini shetani naye pia, ili huu mwili aweze kufanya uoperate, utende matendo yake, ndiye naye pia anakuja katika habari ya kula. Anajua kwamba mwili huu hauwezi, yani hauwezi kufanya chochote. Ukiona mtu analewa, ukiona mtu anatukana, ukiona mtu ni hivi, ni bangi, mtu hivi, ni kwa sababu ya ile roho ya bangi iko ndani, roho ya ulevi iko ndani, roho ya uzinzi iko ndani. Kwa hiyo huu mwili wenyewe haufanyi kitu. Ile roho iliyo ndani yake ndio itakayompeleka huyu mtu akayatenda sawa sawa na ile roho. Mwili haufai kitu. Mwili kama mwili hauwezi, isipokuwa ile roho ndio inayompeleka yule mtu ayatende sawa sawa na ile roho. Nguvu ya ile roho itamfanya mtu atende sawa sawa. Kwa hiyo Kristo anazungumzia roho ndiyo itia uzima, lakini Hivyo hivyo kama ni roho ya mauti ndiyo itakayomfanya yule mtu awe mfu, kwa sababu shetani amegundua hilo, ili akae ndani ya mtu chakula. Chakula. Kwa hiyo mwanamke, nataka tuseme nini? Nataka uwe makini katika mambo ya kula nyumba yako, na hii ni hekima. Chakula, chakula, haleluya, kwa mikono yako, haleluya. Roho ndiyo inayotia uzima. Vyakula vingi vinavyotengenezwa vingi vimetoka vingi kuzimu, lakini la sivyo ni mawakala wa shetani mwenyewe. Wameweka uchawi, hawamwabudu huyo Yesu wako, hawana mpango na Kristo, wako kwa kazi ya uharibifu, wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shetani anaingia kwenye miili ya watu. Kwa hiyo vinawekwa visivyoelezekeka, hatuna uwezo wa kueleza vyote vinavyowekwa humo, lakini tuna watu ambao tunawaombea wengi. Hata leo pia kwa sehemu tutaenda kuomba, na tunapoomba maroho yanaingia. Tuliingia kupitia kitumbua, alitununua mwenyewe, tukusijui kupitia nini, na wengine wanatapika na wengine wanafanya hivi. Jina la Bwana libarikiwe na Bwana Yesu atusaidie. Kupitia hiyo inafungua mlango, vinampa nafasi, inakuwa ni rahisi pia shetani kumonitor, kwa sababu anaona yule aliyekula amekula kitu changu fulani. Kwa kiko pale, ukiwa popote, we angalia, hata kama mkao kundi kubwa, hata kama mkao mmelala wengi, kwa nini yeye wapite wote? Hilo pepo, huyo mchawi, na ajue kwamba huyu ni wa kwangu, na aje akuminye, aje afanye anachofanya kwako, kama ni usiku, kama ni kama ni kwenye kusanyiko. Kwa nini? Kwa sababu ya ile roho iliyo ndani ulioikula ni ya shetani, na kwa hiyo shetani yuko ndani, na yule shetani ndiye pia anayefungua mlango na kuita mapepo mengine, kuita majini, kuita wachawi, ingieni. Yeye yani anamrahisisha. Wewe ukiwa umelala, anafungua li mlango, haya njoeni, nawaita tuko hapa, haya njoeni sasa, njoeni, njoeni, njoeni. Kwa hiyo kuwa makini katika habari ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia asubuhi, vyakula unavyoviandaa ni muhimu sana kwa ajili ya watoto wako, ni muhimu sana kwa ajili ya nyumba yako. Angalia hata mwanamume au mtoto ambaye amezoea kula vyakula vya nje, kula huko, yaani kuanzia asubuhi anapewa tu hela hii, anatoka nyumbani ajala, atapita atanunua pale miogo na masupu yake, atanunua sijui nini na makachumbari yake, atakula mchana, atakula, atafanya nini sijajua. Lakini watoto wengi wanakuwa wanashindwa kula vyakula vya nyumbani. Hata wanaume pia waliozoelea kula vya mama ntilie, wakirudi nyumbani kula vyakula vya nyumbani wanaviona sio vitamu, atajilazimisha. Atajilazimisha kwa sababu ni mtu mzima. Kwa nini? Hivi viwili ni tofauti, tofauti kubwa sana. Vile vingine vina roho ya mauti. Mtu atakuwa ameshavinenea, ameshavifanyia uchawi, ameshavitambikia, ameshaweka uganga wake umo. Wengine sasa hivi kuna mafuta ya upako sijui ambayo ni maiti, mafuta ya maiti na nini. Nakwambia ukweli, maji ya maiti vimenyunyiziwa humo, unaleta unawaletea watu wako hapo. Kisa tu utake kupika, kisa tu utake kuviandaa. Andaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andaa mwenyewe. Mwandalie mtoto. Ukiweza mlishe asubuhi kabla hajatoka, hata kama anasoma shule za English medium ambazo kuna vyakula. Mimi wa kwangu anakula kwanza, na ikiwezekana unampa anaenda kula mbele. La sivyo ale ndipo aende akaongeze vitu vingine. Lakini akirudi pia jioni, omba, ngoa, batilisha, viombe huko anakoenda kula, alafu akirudi nyumbani ale chakula cha nyumbani. Hatuwezi kuzuia moja kwa moja, lakini Mungu at least anaona lile kusudi, na yeye pia anakuwa hapo kutusaidia, anakuwa yuko hapo kutuwezesha. Katika habari ya chakula kuna nguvu kubwa, na mauti pia imo humo katika vile vyakula vyake. Neno linasema katika Ezekiel sura ile ya 3. Ezekiel sura ile ya 3. Tunaenda pamoja kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Neno linasema katika Ezekiel 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, lijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Tamu kama utamu wa asali. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni tamu. Ndani ya neno kuna uzima. Ndani ya neno kuna nguvu. Ndani ya neno kuna Roho Mtakatifu, kuna nuru, kuna mwangaza. Na ndivyo hivyo hivyo shetani anavyofanya. Umeshawahi kukagua mtoto akiwa amelala au mwenzako akiwa amelala? Akilala analala tu kawaida mpaka asubuhi, au unamwona anahangaika kula na kunywa?
Hilo ni agano. Anaingizwa kwenye chama kingine cha kiovu, cha kichawi, kuna ufalme mwingine. Most inakuwa ni hivyo. Katika vingi vinakuwa ni hivyo. Au je, umewahi wewe mwenyewe kuota? Hiyo ni kawaida kabisa na kwa watu wengi. Kuota yuko kwenye sherehe, kuota anakula, anafurahia kabisa nakula, anafurahia kabisa na kunywa, soda sijui nini na nini, vitu vizuri vizuri, na akitoka hapo anasema natamani ile ndoto ingeendelea. Kwa nini umenikatiza? Kama alikuwa anaota, alafu mwingine akamuinua hapo akasema umenikatiza, nilikuwa na ndoto nzuri sana. Nilijiona niko kwenye sherehe, niko kwenye mahoteli, niko mahali pazuri, nakula. Acha bwana, shetani ni muongo. Shetani ni baba wa hila. Uko kwenye ulimwengu wa kichawi huko, unakula na kunywa damu za watu na nyama za watu. Ili ni agano gumu sana ambalo shetani shida yake kubwa nini? Yohana 6:56 tulikotoka, ili akae ndani yako, na akikaa hakai bure. Anakaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuleta uharibifu. Anakaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuikamata nafsi ambayo ndiyo ya thamani mbele za Mungu. Nafsi. Hayo yote habari ya kula yako kwa ajili ya kuiwinda nafsi yako, nafsi za watoto wako ambazo ndizo za thamani. Kwa hiyo kwamba wana vitu gani vya thamani ambavyo Mungu amewaletea, anawawinda tangu wakiwa wadogo. Ameiwinda ya kwako, ameiwinda ya kwangu, anawinda za watoto wetu. Na windo lake kubwa liko kwenye kula. Sasa hivi unaweza kuona watoto wana vitu vingi. Juisi kila siku zinakuwa duplicated za kila aina, majina ya kila aina, kampuni za kila aina. Juisi unakuta watoto wanakula, wewe mtoto hiki unachokunywa ni nini? Majina mapya, na kila anapokiona anatamani akinywe. Na wazazi mwingine kwa kutokuwa na ufahamu anajua kwamba ni vizuri, hiki pia nimpe mtoto wangu, hiki pia nimpe mtoto wangu, hiki pia nimpe mtoto wangu. Kila rangi nzuri, vyote ni vya kutamanisha, vyote. Na mama yoyote kazi yake ni kuhakikisha kwamba anampa mtoto wake. Zingine pipi, zingine ni bigiji, eh? Kuna pipi zingine sasa hivi zinaitwa Big Bomb. Yaani Big Bomb. Big Bomb. Hilo ndilo mtu anachukua anampa mtoto wake limlipukie. Meno ya watoto wengi wanaoza. Nafsi za watoto wengi zinakamatwa. Magonjwa watoto wengi wanashambuliwa. Hali ya kula inabadilika. Au anaweza akawa anakula sana, lakini uwezo wa kula kwake, namna ya kula kwake na afya yake ni vitu viwili tofauti. Yaani anaweza akawa anakula sana, lakini ana jeshi humo ndani ambalo halimpi ile afya ambayo inaendana na kule kula kwake. Au anaweza akawa hali kabisa, lakini magonjwa na mashambulizi ni kila wakati. Huyu mtu hospitali na yeye, unakula nini? Lini tu niliona kuna mtoto mwingine anakula sijui ni pepeta, sijui ni mchele, lakini una rangi za kila aina humo ndani. Na yule yani anakula na ni mia mia tu, anawekewa mia mia tu. Mwingine utamkuta sijui ni ice cream za kila aina, yani vya kila aina. Mavumbuzi kama anavyosema kwenye neno la Mungu, Mhubiri 7:29 anasema Mungu ameumba mwanadamu kwa uzuri, lakini wamejifanyizia mavumbuzi. Na hayo yote mavumbuzi hayo ni hekima ya kuzimu, shetani, ili kwamba aweze kuua uzao wa mwanamke. Nafsi ndio inayokamatwa, nafsi ndio ya thamani, na hii nafsi ndio inamconnect mtu roho yake na Mungu na kumpa maamuzi yaliyo sahihi, aweze kuelekea kuyafanya na kuwa mwepesi kuyasikia na kuyatenda sawa sawa. Lakini nafsi yake inapokuwa imekamatwa inakuwa ni ngumu. Mimi na kijana wangu, nashukuru Mungu sasa hivi amemaliza form 4. Hatutamani akae boarding, lakini kuna mazingira ambayo no way atu kwamba na walimu hawakubali, lazima kwamba wakae hivyo kwa ajili ya kusoma. Lakini nakuhakikishia inaumiza sana. Kuna siku wakati naomba nikaoneshwa sekretari wao mmoja, hiyo shule sihitaji, lakini akiwa ananiambia, "Hey, mtoto wako tunamlishaga wenyewe." Nikajua kwamba ni sura tu ya yule mama, lakini huyu ni Yezebeli, kwa sababu kubwa la lote idara hii inaratibiwa na Yezebeli, mama makahaba, ambao anazungumzia katika Ufunuo 2:20 kwamba unamridhia huyo kwa sababu yeye ndiye anayelisha watumishi wa Mungu na kuwafanya wawe makahaba. Makahaba mwenyewe ni shetani. Ina maana kwamba huyu mtu anakuwa tena hana uwezo, hana hekima, hana upendo na Kristo, hana uwezo tena wa kuandamana na kutembea na Kristo, hana uwezo tena wa kumwabudu Kristo. Kwa hiyo kijana wangu huwa akirudi, tunafanya tena kazi ya kuomba na kumfungua. Sasa siku hiyo akaniambia kabisa kwamba mimi ninamlisha mtoto wako, na akirudi ukimwambia aanze kuomba au ibada ikiendelea inakuwa ni ngumu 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 mno. Atasinzia, atainama, hata kufungua mdomo tu aombe aimbe inakuwa ni kazi, mpaka tena afanyiwe ukombozi. Sasa hivi ni watumishi, sisi ni watumishi.
Je, wewe unaombaje? Sitaki kukurigadi kwamba wewe hujui kuomba. No. Lakini najaribu tunataka tushare. Katika kushirikiana huko tunajengana, tunapeana ufahamu pamoja kwamba kuna kazi kubwa sana kwa watoto. Huyu mdogo ambaye yuko day, yeye anakuambia kwamba mama, unajua sipendi vyakula. Na mara nyingi anakuambia nimefunga, mimi nimefunga. Akila mara chache vyakula vya shule na naenda na kurudi, na ni shule ambayo ina vyakula kwa sababu ni hizi English medium, lakini kula kwake inakuwa ni shida, anaogopa kuvila au anasita kula kabisa. Lakini yule ambaye anakaa kule akisita leo atasita miezi mitatu ya kukaa shuleni hawezi, lazima atakula, na akishakula anakamatwa, akirudi unaona kabisa. Nikamuuliza hivi, kwani tunapokuambia omba hivi au maombi yanapoendelea huku ndani mwako nafsi yako inakuwaje? Ananiambia mama, nafsi yangu naisikia kama inanyongwa. Nafsi naisikia kama maumivu. Kwa hiyo najikuta siwezi kuomba, lazima niache, ninyamaze. Kwa hiyo sio kama anapenda. Na watu wengi wanaweza kumuona kama ana kiburi, lakini nafsi, shetani anapambana kwa ajili ya ile nafsi ya thamani. Hiyo nafsi ya thamani ambayo ndio hiyo imebeba kitu cha kiungu, imebeba nyota, imebeba karama, ndio hiyo anawinda kwa watoto wetu, anawinda kwa waume zetu, anawinda kwetu wenyewe. Anawinda hiyo nafsi. Ndio maana anaforce hata kwenye ndoto. Ndio maana anaforce kwa hila, anaforce mabarabarani yamejaa vyakula kila aina, madukani, masupermarket. Hivyo vyote havifai kwako wala kwa watoto wako. Havifai kwenye ndoa yako, havifai vionekane kwenye nyumba yako. Tamani kuviandaa kwa mikono yako. Unapoviandaa wakati huo unaalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Msaidizi atasaidia kuviandaa. Katika kuviandaa huko huwa vitu vingi vinaharibiwa, mapepo mengi yanashindwa kuendelea wakati unapoendelea kuandaa, kuandaa kuanzia breakfast yako kwa watoto wako, vitafunwa vyako. Tena usipende sana vitu vya amila, kwa sababu amila pia ni issue fake. Andaa vitu original, andaa viazi, andaa chapati, andaa egg chop, andaa vitu vingi. Roho Mtakatifu atakufundisha, atakwambia. Mimi toka nilivyoweka nia kuacha vitu vya mila, najikuta kila siku naandaa vitu vingi na Roho Mtakatifu anakuelekeza. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaweza kaandaa na ukaachana na vitu ambavyo havifai, na watoto wako Mungu akazidi kuwalinda na kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie neno moja kwenye kitabu kile cha Kutoka 32, jinsi hawa watu Kristo alivyosema kwamba angalia hawa watu wamehalifu nafsi yao. Haleluya. Neno linasemaje kwamba kwenye Kutoka 32 mstari kuanzia ule wa 3 mpaka ule wa 8. Watatu, watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula. Yaani kula lazima kuwepo. Haleluya. Kwenye misiba, kwenye nini, watu huko huko huko, wewe kimbizana tu kula. Anasema wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wachezi. Bwana akamwambia Musa, shuka, shuka, kwa maana watu wako leo watu katika nchi wamejiharibu nafsi zao. Wamejiharibu. So miili, ila kula ni miili, lakini hapo anaambiwa ni nafsi. Ndio maana nimekuambia kwamba kula gharama iko kwenye nafsi yako, hutaweza tena kutembea na Kristo baada ya kula vyakula hivyo, maana automatically mapepo yataingia, shetani yataingia, majoka yataingia, yatakapo na yataishikilia ile nafsi na kuigeuza ielekee kwenye mambo ya kuzimu. Itageuza kama tofahamu wa kuzimu, itageuza ienende sawa sawa na yale ya kule, na wala sio yanayotoka juu, wala kuyatafakari yaliyo juu, wala kuyafurahia yaliyo juu. Kwa hiyo anasema hawa watu wamepotoka, wamejiharibu nafsi zao. Nani anasema wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Kwa hiyo ile njia ambayo Kristo anakuwa ameamuru, Mungu anakuwa ametuamuru, sio rahisi kuifuata. Issue ni chakula. Haleluya, kula na kunywa huko ndiko kunako gharimu, kwa sababu mapepo, majini, wachawi, vinyamkela ni rahisi. Hata kama vilikuwa vijaingia, vitaingia. Watakamata hiyo nafsi, wataiharibu njia yako na Kristo. Lakini pia Mungu toka juu akiangalia huko ndani atakuta majini yamejaa, Mapepo yamejaa, majoka yamejaa. Ndani yake kuna kusudi ya hivyo vyakula, ndani yake kuna uharibifu, ndani yake kuna maagano na vifungo ambavyo nafsi inafungwa automatically na mambo ya kuzimu na mambo ya uovu. Mwingine anaweza kaambiwa nimekuona wewe mchawi, nimekuona leo ukifanya hivi. Ni kwa sababu yale maroho yakishaingia humo yatavaa sura yako, yataenda kufanya vitu vingi vya uharibifu. Utaamka tu umechoka, utaamka tu vitu haviendi. Ni chakula. Tutaenda kuomba. Nikuombe kama mama uko hapo. Najua kwamba katika habari ya vyakula hakuna anayeweza kukwepa. Iwe kwenye ndoto, iwe kwenye mambo ya kawaida, kula ni shida. Kula ni shida kubwa. Kwenye ndoto, kwenye hali halisi, kula ni shida. Hakuna anayeweza kuniambia kwamba hajawahi kuota mambo ya ndoto katika kula. Sijui nimeota, nimekula, nimeona, sijui nikaletewa soda. Mwingine angalau hata ataote tu soda, unakunywa damu za watu. Hii ni sehemu kubwa, ni mambo hayo. Sio kama nasema tu kwamba kila ndoto ya kula inamaanisha hivyo, lakini kwa sehemu kubwa ni hayo yanahusiana. Kwa hiyo ningeomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, shika tumbo la kwako au la mtoto popote pale alipo. Tutaenda kuomba kwa habari ya kula na hiyo nafsi iweze kuachiliwa na hilo tumbo liweze kufunguliwa. Roho Mtakatifu afanye hivyo. Nakumbuka wiki moja iliyopita wakati naomba kwa habari ya dada mmoja kuhusiana na lile tumbo lake, wakasema sasa wewe umejuaje haya mambo? Umejua yale maroho yalikuwa yanaongea, yale mapepo yalikuwa yanapiga makelele. Sasa wewe unafikiri sisi? Nikawaambia kwamba mmefanya hivyo ili mkae. Wakasema sasa unafikiri sisi tungekaaje? Unafikiri tungeingiaje? Lazima tuingie tukae kwa njia hiyo. Ndio maana tukakaa hapa. Kwa hiyo hayo yote kwa ajili ya kufungua mlango, kumwezesha Ibilisi na malaika zake kukaa ndani ya mtu. Yale mapepo ya kishetani yakae ndani, majini, wachawi, maroho hayo, majoka yaweze kukaa. Njia yake rahisi sana iko kwenye kula. Na nyoka anawakilisha kwamba lile tunda kule, maana toka mwanzo anaharibu kupitia kula. Na hata leo uharibifu mkubwa katika habari ya kula. Tuombe. Nimesema kama una mkono wako au una mtoto, mkono mmoja weka kwa mtoto kwenye tumbo lake, tukaombe kwa habari ya tumbo na kuharibu uweza wa shetani ndani ya hilo tumbo ili kuiacha nafsi iwe mali ya Kristo. Tuombe. Baba uketie mahali pa juu, nasema asante kwa sababu ya neema na rehema na fadhili zako. Ninakuja kwako nikikushukuru, nikisema asante kwa sababu ya kibali hichi. Nimenena kama ulivyonipa kunena. Ninaomba Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, macho ya Bwana katika jina la Yesu yakaelekee juu ya tumbo la mwanamke, tumbo la uzao wake. Mbele zako ninasogeza, mbele zako ninasogeza, mbele zako ninasogeza kupitia mwili wa Kristo, yeye ambaye aliingia patakatifu mara moja, yeye ambaye alionekana usoni pa Mungu kwa ajili yetu mara moja. Naingia na tumbo hili, naingia na tumbo la mtoto, naingia na tumbo la mama, naingia na tumbo na tumbo na tumbo na tumbo, na hili pia nalisogeza, na hili pia nalisogeza, na huyu pia nasogeza hilo tumbo. Macho yako akafumbuke katika habari ya tumbo, na katika habari ya vyakula, na katika habari ya nguvu ya mauti iliyo kwenye kula, maagano yaliyo kwenye vyakula, majini yaliyo ndani yake, mapepo yaliyo ndani yake, laana iliyo ndani yake, mauti iliyo ndani yake, vifungo vya nafsi yake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, maneno na manuizo yaliyotamkwa katika habari ya hivyo vyakula, kusudi la vyakula hivyo alivyolishwa kwenye ndoto au alivinunua mwenyewe, manuizo yaliyonuizwa, maapizo yalizuia nini? Yaliapizwa ili kuzuia nini? Ili kukataza nini? Ili kukwamisha nini? Ili kuleta uharibifu gani? Hayo yote Bwana wa mabwana yako wazi Bwana, yamefunuliwa, hakuna kilichofichika. Nami nasimama kwa agano la kikuhani, ninaomba katika jina linalopita majina yote, uishie milele ni wewe, takatifu ni wewe, ukaruhusu rehema kwa ajili ya kila tumbo, kwa ajili ya kila mwanamke, kwa ajili ya kila tumbo, kwa ajili ya kila tumbo, kwa ajili ya kila tumbo. Nuru yako itawale, yote ikafunuliwe kwa damu ya Yesu. Mengine yaliingia hata kwa njia ya kula udongo, watu wengine walikula mkaa, watu wamekula vitu vingi, na shetani amefurahia kukaa ndani ya matumbo, ndani ya nafsi zikiwa zimefungwa kwa damu ya Yesu. Wengine wamefungwa kwenye ulevi na ulafi na Mungu na tamaa, na nafsi zimefungwa kwenye uzinzi, kwenye uchawi kupitia kula. Mtu akalisha ili ya kila awe mchawi, asiweze kutoka kwenye ile agano, awe jambazi. Wengine wamekuwa majambazi, wengine wamekamatwa ili kukamata ndoa za wenzao, kwamba atakapokula chakula hiki asitamani tena ndoa yake, asitamani tena familia yake, asikumbuke tena nyumba yake, asiende tena sawa sawa. Uko Mungu unayeona, uko Mungu unayefunua, katika damu ya Yesu, Katika damu ya Yesu, muweza wa chakula, mamlaka iliyo ndani yake, nguvu na agano lake na kusudi la hivyo vyakula kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba katika jina la Yesu, damu yako takatifu, agano lako takatifu, damu isiyo na ila imiminike kwenye tumbo, tumbo mpana, tumbo mwembamba. Damu ya Yesu ipite kwenye mfumo wa chakula wote, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia utakaso wa kiungu kwa Roho Mtakatifu, nikibatilisha hilo agano, weza wake, nguvu yake, manuizo yote nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu matamko yaliyotamkiwa kwenye hicho chakula, kwenye ulimwengu wa ndoto na kwenye ulimwengu halisi, na haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya takatifu, damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani, tumbo lote damu ya Yesu Kristo, tumbo lote damu ya Yesu Kristo, tumbo lote damu ya Yesu, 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 agano jipya takatifu. E Bwana, Mathayo 26:28. Kwa jina la Yesu, agano jipya kwenye mfumo wa chakula kwa mwanamke na uzao wake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na mkono wako Mungu Roho Mtakatifu ukawe juu ya kila tumbo na hata la kwangu na uzao wangu, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana, ruhusu upite, maana wewe ni moto ulao. Waebrania 12:29. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na zoruba kwa jina la Yesu, na tufani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kupindua pindua, kupindua pindua, kupindua kupindua na kuvitapisha na kuviondosha vyote vilivyoingia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, vitoke, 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 fanya vitoke, iwe kwenye ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Tapika, tapika, toa kwa jina la Yesu, toa kwa jina la Yesu, toka na maagano yake, toka na miungu yake, toka na hizo madhabahu, toka na majina yake, toka na utawala wake, toka na nguvu yake, toka na mauti yake, toka na uchawi wake, toka, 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 toka. Roho Mtakatifu, fanya vitoke, fanya vitoke. Agano na unganiko la kuzimu, agano na maunganiko yote na ulimwengu wa giza na madhabahu za kuzimu, upanga wa moto na ruhusu ukapite na kukata kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, mbele na nyuma, kushoto, kulia, kila connection na kila mlango wa kuzimu uliokuwa umefunguliwa ili majini yaingie, mapepo yaingie, waharibifu ingie, mashetani yaingie, leo kwa damu ya Yesu ninang'oa na madhara yake, ninang'oa na kufuta hatia, ninang'oa na kuharibu kabisa kwa moto mashtaka yote. Baba, ninaachilia uponyaji. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima katika Yesu Kristo uliyesema kula gombo, jaza tumbo kwa hili gombo, Ezekieli 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 3, na achilia ndani ya kila tumbo kwa damu Yesu kuanzia sasa. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno ndiye aliyekuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo. Nami naliachilia hilo neno likawe nuru na uzima kwa kila tumbo, na nafsi zilizofungwa natamka kufunguliwa, nikizivunja hizo nira na kufungua, nikikemea roho za kuzimu na kuzitoesha. Toka, wachie, toka, funguka, toka, achia, toka, funguka, toka. Bwana achilia uponyaji, Bwana achilia uzima, Bwana achilia neema, Bwana achilia nguvu, na kwa mkono wako Bwana ukamuongoze. Hakuna tena kula kwenye ndoto, wala hakuna kula tena vilivyo najisi. Nafsi iwe huru na nafsi ikainuke, na inua kwa damu ya Yesu mbele zake yeye aliye mfalme wa wafalme, aliye Bwana wa mabwana, ili kuanzia sasa, Yohana 6:56, tamaa, kiu na njaa ikawe ya kiroho. Kula neno lako lenye uzima. Yesu Kristo umesema, aulaye mwili wangu anakaa ndani yangu. Na achilia neema na uweza mpya wa kula vinavyotoka juu, vinavyotia mwili uzima. Na achilia roho ya pumzi ya uzima na uhai ukaingie kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Na funika kwa damu Yesu na muhuri wa Roho Mtakatifu, nikiamini na kushukuru katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen.